Nataka tu niseme kwamba lazima wafanyabiashara ambao kwamba wanachipukiza wafate maneno ambayo kwamba nimeyasema. Na kitu kingine, serikali tulionayo ni lazima pia ijifunze au iangalie hii biashara ndogo ndogo kuwatengenezea. Tuko na machifu, tuko na assistant chief, chief nao kuendelea mpaka ngazi ya regional, sio? Kwa nini wasiwe na budget ya kuangazia vijana katika trainings ndogo ndogo? Wakati wanaita chief baraza kuambia jameni, unaweza ukapitia hapa, jameni, unaweza ukapitia hapa. Unajua vijana wanahitaji kuzungumzishwa sometimes, sio kwamba ni wajinga, lakini ni kutojua, na kutojua si ujinga.
Ni kutojua. Naam. Si ujinga. Nitakuwa narejea utupe mashinikizo yako kwa serikali, lakini wacha nisikilize kutoka kwake Dennis kuhusiana na mbona biashara mingi hufariki baada ya miaka 2, miaka 3, hasa hizi ndogo ndogo.
Tukirudi hapo kuna kitu moja tulisema. Biashara yote lazima ukuwe na kitu inaitwa compliance.
Oh, compliance.
You have to comply with the laws of Kenya.
With the laws.
So ushaambiwa hii biashara ndio ufanyie hapa, lazima ulipe, kuwe na hii permit. Ukiwa na hii biashara lazima ufanye 1 2 3. Lazima ufuate hizi laws. Na tukasema, tukarudi hapa tukasema bado poor planning. Itakuwa poor financial decision. Tukiangalia hapo ulikuwa umeuliza biashara mambo ya biashara. Kuna kitu moja una identify the need. Ukisema unataka kuanza biashara, hata kama hiyo biashara ukiwa na unataka kitu ya kwanza lazima identify the need. Alafu uwapatie solution. Then ucomply na the laws. Hiyo ndio nasikia mtu hata kila biashara lazima ukue, hata ukikuja hapa kuleta kufanya unataka kufanya biashara, kitu ya kwanza unaitishwa makaratasi ama documents. Documents zako ndio nikupatie hii tenda. Kuna ile process hata kwa every hizi organization hata ama mahali mtu anafanyia kazi. Lazima mimi nataka kufanya biashara na wewe, uko na hii na hii na hii. Unataka tufanye biashara na wewe, uko na hii permit, unataka nikupatie biashara, unataka mimi nikupatie hii loan, uko na trading license, uko na KRA pin. Kuna mahali tunasema bado hizi decision, kuna decision zenye serikali ishaweka zina hizo laws, lazima uzingatie.
Naam.
So tukisema tuna biashara unataka kuanza bila hizi vitu, utakuja tu hapo umesema hii nini yako, hii trolley yako imebebwa na kajo. Kesho umefikishwa kotini. Ukienda miezi kama 6 ushafuga. Mwingine naye amesema mimi wacha nianze nichukue kama loans. Tuagizie kitu kama loans. Loans kwa bank ni saini around 15.5% ama 16%. Pa hiyo 16%. Twende kwa mtu kama anaitagwa haya Mashailok. Mashailok atakupatia hiyo loan na mpaka 40%.
Mpaka 40%.
So ukiangazia huyu mtu mmoja amesema mimi naweza comply, nianze kidogo kidogo, ni save save, niambie bank nipatie 3,000. Mimi nataka, sitaki kucomply, sitaki kuwa na document zote, wacha niende kwa huyu Shailo. Atakuja tu aangalie huyu mtu ako na hii trolley, wacha nimpatie 2,000. 2,000 na 50% utarudisha kama 3,000. So unaangalia unasema mimi nataka decision yangu yenye nimefanya hii, biashara yako haiwezi rudisha hiyo pesa.
Naam.
Unapata hii biashara yako due to poor financial planning inakufa.
Inakufa. Inakufa. Asante sana kwa mchango huo. Tukimalizia Tinega Damasen, kwa dakika moja.